Nini episode 99.
Iko Nini.
Na this past Friday tuli have our first live, eh?
Mm.
Na ili surprise ama kwako ilikuwaje?
Yeah. Ah, ilikuwa a pleasant surprise.
Eh, jo, cause tulikuwa joined na wasee from all over.
Mm.
Sujuaga juu ya States, I think tulijuaga juu ya Brito, Germany juu Clive alikuwa ametusponsor from Germany.
Yeah. Yeah, Brito. Mm.
But countries ka Poland, nacheki, ilikuwa gani, Hungary, Scotland, kuna zile tulikuwa like pleasantly surprised.
Yeah. Hungary, Scotland. Surprised, yeah.
Na pia tukasema like itakuwa every Friday, si ndio?
Mm.
From 9 p.m.
Yeah.
So tell a friend to tell a friend. Pia tulilearn a few things from your live.
Mm.
So tunafikiria kuna vile tutakuwa tuki maybe limit wa say 5 minutes
Yeah, 5 minutes na mse anataka kukaa the whole nine, a book seat.
session. Yeah, una book seat, una ni tax tu, unalipa tax ndio sasa sikia opinion yako.
Na kubook seat ni yeah. Yeah, chichiching chiching
Yes, because the whole idea behind that ni hatutaki ikuwe na the same opinion, tunataka ikuwe as many people as possible.
as possible, yeah.
So kama last time kulikuwa na so many people waiting in the ni waiting room ni haungeweza kuingiza.
Yeah, mazee. Alafu singeweza kuwaingiza juu, yeah, tulienjoy, yeah,
But tulienjoy, we still enjoyed the session. We're just thinking of how we can get as many voices involved as possible.
as possible, and then
So looking forward to hiyo. So usisahau, this Friday itakuwa episode 100, si episode 100, hizo si episode number, whatever, different.
hizo ni itakuwa ni live, yeah, live episode 2 or something.
Yes.
Yeah.
But episode 100 itakuwa on Friday. So, na vile tulisema, it's time to bid if you want to, because that's an iconic episode.
Mm.
It's a century episode.
Yeah. Yeah.
And so far kuna msee mmoja sha bid, Eliakim ule msee alifanya tukabonga juu ya kupanguza rasa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So Eliakim asharusha bid yake.
Yeah.
Who else is going to rusha his bid?
Mm. So.
Hapo unajua vile nisema ati Eliakim amerusha bid, nikakumbuka ile story ya bidet. Bidet. Eliakim.
Yeah.
So yeah.
So, yeah, kuna vitu mob zina happen. As we are recording this podcast, ni birthday ya Mwaf.
Yeah. Ni birthday yangu.
Yeah, and as we'll be recording episode ya, I think ya Friday, itakuwa birthday yangu.
Alafu yeah. Yes.
Na hiyo ndio itakuwa episode 100. So the bids cannot be, hiyo show inafaa kuwa sponsored na at least 4 people.
Yeah. Yeah, watu wanafaa. Si ndio jo. So fanyeni hiyo favor jo.
Yeah.
Alafu hata vile umesema jo birthday, hiyo birthday imeni get all up in my feelings cause kabla niteremke, so jele lazima nifurahishe mtoi alafu nimpeleke kulala.
Mm. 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 Mm.
So nikikapeleka kudos kaniambia like, "Dad, have you seen my gift?"
Mm.
I'm like, "No."
Mm. Mm.
Alafu kaka juu kalinipatia nini kwa package na the same ile kitu madhake alinipatia nayo gift.
Mm.
Kalienda kakaseti kitu ndani.
Yeah.
Alafu sasa ndio niko like, "What is this?" So nika like, since ni kitu ya kurap, let me just throw it.
Mm. Mm.
And I'm like, "Have you seen my gift?" I'm like, "No, I just, what was in that thing?"
Mm.
So naenda naichukua napata kalikuwa kamenichorea note, unajua eh. So yani hii watu ya saizi wana grow na hiyo, and I like the fact that they document everything.
Yeah. Mm.
So it's whatever. So expect, unajua una expect notes. Unajua tu yani ile wewe mtu yako obsessed na notes.
Yeah. Na notes, yeah. Yoga, kuna time alikuwa ameandikianga maneighbors wote hapo hivi notes. Yani
Yoga iko.
anazislip chini ya mlango, aje alikopi landlord.
Oh, landlord wagana throw vitu hivyo akathrow.
Vile weka ma receipts huko chini. Ah, si pia yeye akachorea watu notes anaziweka huko chini. Ah, it's my little hero yani.
Si ndio jo. So ndio unacheki nasema one of the reasons nakuwaga against corporal punishment ni hivyo, because utaenda up ukikill such, unajua ile wana looking forward to life, yani wana embrace at its fullest.
Hiyo, yeah. Yeah. Mm.
So tukianza hii episode 99, vile unacheki jo tumeng'ara mahoodies, eh?
Mm.
Unacheki mimi nimeng'ara hii ya Friday, kwa zile zingine color zingine zile zishaenda.
Mm.
So kama unataka hoodie, colors zote ziko jo. Kuna sijui mpaka ni beach green, ni ocean green, sijui kuna steel grey, sijui ocean blue, sijui whatever.
Yeah. Ocean Green. Yeah. Yeah.
Ziko kwa wingi, uzabaki umeziget. Kwa saizi jo kuna baridi jo.
Mm.
Nairobi kuna baridi.
Mm. Wacha tu.
Especially wasa wanatoka summer.
Mm.
Si kama Alex Red jo, kuja kwa umejipanga jo. Unajua anatoka summer na kuja hivi.
Yeah. Yeah.
Buda, lakini msee anatoka States yenyewe si baridi. Yenyewe si tunaongea mbaya.
Yeah, but pia ina depend anatoka place gani.
Kama toka California, tukaa D hivi akikuja hapa atalia. Lakini sasa kwa watu wa Nairobi jo, nunua hoodie jo. Mpaka saa ilikuwa inabidi tuambie. So sasa hizi sasa tunafaa tunaambia nunua hoodies za Iko Nini. Juu sehemu nyeti ukitegemea baridi itakulemea.
Yeah.
Sasa hizi la sana jichocha online. Are you sleeping alone?
Eh.
Kwani utachapana how many hours? Hauwezi jo, nunua hoodie jo. Mshamaliza kuchapana mnavaa Iko Nini nyewe wawili.
Eh.
Hata kama ni 1 minute man naongea iko nene.
Iko there.
So tukitoka hapo kuna hii story moja imekuwa ikitrend. Kwanza wacha tuseme hivi. Wacha tuseme hii segment iko sponsored na Alex Red. Red for Bayern, not Manchester. Because Bayern uchoma. Nini? Manchester uchoma. So kuna hii story moja imekuwa ikitrend na ni juu ya dem fulani alikuwa masaid za Ronga. Umecheki hiyo video?
Nimecheki like part of it 'cause mi waga vitu kaa hizo waga zinani traumatize kiasi, so nikijua inaenda kuwa mbaya.
Yeah. So Paul, yeah, but Paul naenda ku take through hii trauma, but I feel it's like something we need to talk about, especially because we live in this kiasi woke era ile tunataka vitu zi happen vile hizo happen States, but States inatuonyesha vitu ziki happen hivyo pia hakunaga solution. So basically mtu hajawatch hii clip, kile ina happen ni kuna dem ametoka somehow out at night around 2 am, alafu akikam Mbocha anaenda kumfungulia gate. So Mbocha akimfungulia, udem anaingia na Benz yake. Alafu akishaingia unachiki Mbocha ameangalia nje ya gate hivi, alafu anatoka mbio akiingia ndani. Why? Kuzana na wasi wakikuja na guns na panga. So kama vile nasema we live in the woke era, tayari ma middle class washaenda wakasema it's an inside job. How do you know it's an inside job? Unaona? Kwa sababu dem ameangalia alafu akakimbia. Wewe ukiona watu wanakuja na guns na panga, utakuwa na time ya kufunga gate?
Na mapanga.
Like kuna kuanga na ile fight or so of course kuna the idea that angeithrow atry kuifunga hivyo alafu akimbie, but hiyo gate bullet most probably inaweza penetrate.
Zi. Yeah.
So alido kitu ya ujinga, but it's the only thing that you could have done.
Like it's, yeah, it's like natural. Hiyo ndio kitu
Ukiona lion utakuwa umeambiwa don't run nini, utakimbia.
utakimbia. Yeah.
Hizi stories zote sijui make yourself big hazita happen, najua. So kuna hiyo. Alafu the second thing ni dem mwenyewe, vile dem amekam, unajua vile usemaga you never know how you'll react, but kuna vile dem anakam na Benz hivi, alafu hizi mafala zinamuonyesha gun, anakataa kufungua. And in the same situation I think I'd do the same. I know it's risky, but you are wondering like, should I actually nini ama should I try to make a run for it, najua, like try to drive off, because ushaonaga ile clip ya South Africa msali drive off, nacheki alifungiwa like the same.
Yeah.
So you never know what you do in such a situation. But apart from that, hizi mafala zinaanza kugonga dirisha yake na panga mpaka zinaislash mpaka ana end up saa hana choice but kutoka nje, because zinamwekea guns, zinaingia kwa hao, alafu zinaanza kuiba vitu za kiujinga.
Yeah.
It's 2022, umefanya hivyo vyote ndio uende uibe home theater. Unacheki kuna place zinachukua hii home theater iko like na hii sound bar na hii kitu ya bass, zinachukua hapo zina wrap, alafu umetraumatize watu hivyo. Alafu kuna part hiyo video ile zinashika dem na you just start thinking the worst, because place yote madem wako involved, unajuaga like there is more than property being stolen, unacheki. So we just hoping for the best, like for those girls. I don't know if they are alive, I don't know anything about it, but this also made me realize that in the wokeness ya Kenya, alafu most probably pia juu ya NGO money, this is a sentence I never thought I'd ever say, but because of NGO money sometimes we talk shit about excessive police force. When it comes to thugs, there's nothing like excessive, unajua hivyo.
Yeah.
Wale wasee wakisurrender, they should still be shot. Hakuna vile unaweza traumatize mtu hivyo. Umeenda kwa hao ya mtu, una slash, unagonga dirisha ya gari na panga, and then you should still stay alive. Alafu unaenda kuiba home theater. Home theater kitu utaenda kuuza 2K, 3K, nani atanunua home theater domo? Unacheki we Zack, saizi mtu si tunapenda music, but home theater, is it even in your radar? So who's supposed to buy this bullshit? Watu wengi wanatumia phones siku hizi, hata kutumiaga like the big sound kwa hao, apart from movies there's nothing else hutumia. Sika kitambo tulikuwa tunasikiza nayo ngoma tunadu. You can't take someone to that bullshit. Alafu you come and think about Kenya in the 90s. Unakumbuka ile time crime ilikuwa high kabisa. Kumbuka ni watu wangapi walidedishwa? Na Nairobi is saizi one of the safest cities. Unajua, as much as it can be dangerous, still one of the safest cities.
Yeah.
Why? Courtesy of extrajudicial killings. Ulicheki mpaka ule mwalalo alidedishaga kale ka mwalalo. BBC wakadua whole feature on it. Hiyo ninja bado ni karao. Unacheki, because that's the Kenyan way.
See? Yeah, this is, yeah, Kenya is different.
So we views zako za extrajudicial?
Same.
Yeah.
Yeah, imefika hiyo point ya, because sahii it's like kill or be killed.
Yeah.
So
Cause unajua inafanya unafikiria like, where are you safe? Cause like watu wanakungoja mafala
kwa hao yako, if you're not safe in your own house, then
Alafu hiyo jinga watu wana assume ati since Mbocha analipwa 10K ama hata 20, anafaa kurisk life yake kusave mdosi wake. No.
No.
Like kazi yako as a house help ni cleaning the house, maybe taking the kids to bed. Security is not one of your nini. Yeah. So hakuna mtu ana blame the owner of the house. What she went through is horrifying. That's why all those motherfuckers need to be dead. If one of them is watching iko, because you never know. Kuna kufala kidogo, mimi napenda iko na keep it real, na keep it real. Unafaa kuangushwa. Cause yeah, hiyo kitu imeni traumatize. Yani nimetry kuimagine. Alafu where are you safe to? Cause ile happen masai za Ronga, tushaisikiaga bullshit hizo zile happen masai za West. Kuna time nimesikia kuna msee pia shai go through such shit hapa kwa South B. Sikia hiyo shit. The best yetu alikuwa anipatia hiyo shit.
Kuna South B, hata South C ilisha happening once. So hizo vitu hizo, but at the end of the day, hii sijui tutafanyaje na hii serikali yetu, because the people who are supposed to be taking care of us, they are not well taken care of.
Yeah, so
So saa ingine pia wao waga tu wanawacha, because places kaa hizo hata ungeita karao angefika huko saa ngapi? Unacheki?
Kuna hiyo. But one thing mupenda juu ya makara wa Kenya, as much as hata tulitasema they're not, wakipatana na jambazi, yani jambazi, we jua una bahati, risasi hapo, story yako kwisha.
Yeah, cause wao, yeah, cause paperwork na vitu kaa hizo ni vitu hawapendi.
Yeah, si ndio? Cause hii ni bullshit. Huwezi fanya hivyo kuingia kwa hawa mtu kuiba home theater. Yani hizi mathaa za Kenya zinafaa kukalishwa chini. Ziambiwe like siku hizi thuggery si ujinga ya kwenda na nini, it's online.
Online.
Learn how to do things online. Yes, you might be caught. You end up in America with someone turning you into a wife, but by the time you're caught utakuwa umeishi maisha mzuri. Hautakuwa umeiba kitu kama home theater.
Home theater kitu haitakusaidia hapo.
Kitu haitakusaidia, lazima uende utafute soko.
Hiyo ni kitu utakula sembe tu, utafute soko uiuze, utabuy ugali siku mbili, hiyo do imeisha. Ama hizo utaenda kutraumatize tena mtu mwingine.
Yeah.
Yeah.
Real thugs ni Hushpuppi is a real thug. You are not a thug. Hushpuppi alikuwa anaishi maisha Gucci, anakula na fork na knife. Wewe ushakula na fork na knife. Hushpuppi angenunua hizo home theater zote, angenunua hata bila fala, angenunua even shares za Sony. Wewe uko hapa bado 2022 umechukua panga na gun. Chapwa risasi na story yako iishe. Hiyo story imenikatia mbaya. Alafu sasa still tukistick na hii segment ya Alex Red. Unajua saa tuko kwa the political season. So it gets funnier ama it gets weirder. So saizi kila mtu anatafuta votes. So kuna kabuda kanaitwa Gachagua. Saizi umechukua mitikio sasa nasema ni give Gachagua the microphone, si ndio?
The mic.
Kitu kama hiyo.
Yeah.
Ni kama ni GGMC ama kitu kama hiyo, I don't know.
Oh.
But kuna kata kwa nini wasa wametumia.
Oh. Oh.
Huyu msee alikuwa ana address nini? Wasee kwa stronghold ya UDA. This is when I feel like Ruto needs to tell this dude just shut the fuck up. Unajua kile hii dude ilisema?
Yeah.
Atinambia makarao, anini ati polisi siku ya kupiga kura nataka muachilie wahalifu pia. Waende wapige kura alafu warudi kwa cell.
Enyewe Ruto anajichomea, siko ubaya.
Jo.
Siko mi, my political alignment is none of your fucking business.
Yeah. Yes.
But sahi Ruto, if you want to stand a chance,
Yeah. Just tell this guy to shut the fuck up.
talk to your boy. Yeah. Or just mwambie tu yeye akae tu chini mahali, wewe ndio ufanye hizo rally zote.
Just yeah.
Yeah, do all the work.
Because umse, unajua the story is he was not Ruto's first choice.
Yeah.
Ruto's first choice ilikuwa ile Kithure Kindiki. But ufala na do. Unacheki, na if you have a corruption case, unajua do iko. So ana do, so basically ali ile inaitwa ku arm twist mpaka yani alimforce akakuwa nini. But sasa kila saa nasahau ni this guy stands a chance of being a president.
Yeah.
So you want a president that reasons like that. Ati tuachilie wahalifu Yani raia inaitwa mhalifu. Tuiachilie iende ivote, alafu after ishamaliza hii ni kimhalifu, ninja ilivunja law.
Enda vote.
Sasa ikicome to voting ndio inafaa kufeel like it's my national duty. Let me now go back and to the cell.
Ah, ndio maana the one thing I give props to the American founding fathers, although hiyo nini ilikuja ikakuwa corrupted, ni hiyo story ya hiyo electoral college.
Hii ninja inacheza juu. So
Because if you need a license to drive a car, you need a license to own dogs, you need a license to do all this shit. You can't just be 18 and that's all you need to be able to vote. Lazima pia ukuwe na some type of qualification.
Yes.
So ile design ya si kila mtu anaweza vote for president. Haifai kuwa hivyo, I'm sorry. Si kila mtu anafaa kuwa na kuweza kuvotia president.
Yeah. Oh yeah, according to even voters wanafaa kuwa chosen.
So yes,
Like
that's the only way, because if we are going to hiyo nini ya majority rule waga inaharibu vitu mingi sana, because majority wanaweza kuwa like the dumbest.
yeah.
Usually the
Yes. Which is true, which is true. Like if the intelligent people in this country ndio walikuwa wana vote, hata kama tribe is a factor, watathink, watachagua the best amongst their tribe.
majority is the dumbest people on earth. What I think twice. Exactly.
Sisi si bullshit yetu ya we just choose anyone based on tribe.
Yeah.
Like any person can be an anyway. Nani alikuwaga governor? And not just a governor, a governor of one of the most powerful like counties in Kenya. Waititu. Sonko alikuwa governor wa Nairobi, Nairobi, capital city.
Nairobi. Yeah. Yeah.
Mko na Sonko as governor.
So
Saa hizi Sonko anataka kuwa governor wa Mombasa. Yaani tukue serious.
yeah.
I know kuna ile bullshit ya party loyalty nini, but at some point unafaa kujua.
Yeah.
Hatukatai chukue do. Akikuja na pesa, chukua pesa. Lakini don't vote for him. Inafaa kwa ile level ya kwa sababu Sonko mwenyewe anajua. Hadi sasa, apart from him being rich, he has no leadership qualities.
Yeah.
History ya sijui Sonko rescue team nini, that's not leadership.
Kupatiana.
Come up with a solution for everyone, not a solution for ati nyinyi watu kadhaa, ati oh hii ni birthday party, sijui whatever.
Yeah. Yeah.
Hizo vitu hufanya kupatiana goats Christmas, that's not a solution.
Yeah. Yeah. Yeah.
Solution is for everyone.
Yeah.
Inafaa kufika level hata mse wa Runda pia ana hizo opportunities, ni vile hazi need. Unacheki?
Yeah.
So kuna hiyo level, but
Yeah. Kunafaa kuwa tu na hiyo design ya you vote for someone who is going to vote for.
only yeah.
And then your qualifications cannot be just, oh, I'm over 18 now, I can vote. No, nigga. You need to qualify for that shit.
Unafaa kuona kalishwa chini.
Unaenda exam, waonekana akili yako iko timamu. Kama ukiwekea ugali hapo na kitu itaenda kuchange life yako for the rest of your life, na unachoose hii ugali cause iko hapa saa hizi.
Yeah.
You should not be.
Unastarviwa for 24 hours, alafu after 24 hours unapatiwa opportunity na ugali.
Yeah. Yeah.
Ukichagua ugali kwa muda hauko ready to vote.
Well, you are not voting. Yeah, you're not ready to vote.
Na tu kula ugali kwa hiyo kona. Unapatiwa tuinzi tuwili and you remember your Africa.
Because this is bullshit, man.
Yenyewe jo. Yeah, it's bullshit. But pia unajua imefanya nikakumbuka vile still hata vile tukianza show tumesema kuna njeve. Unajua njeve ya Nairobi, si hatujaizoea, so kwa majuni umezoea zile wa minus degrees. Ndio umezoea. But try to imagine jela za Kenya watu wapatiwagi blanket ama watu walalaje?
Yeah.
Ama ka blanket iko imeisha
Ni zile zimeishaisha mbaya sana.
na iko na chao na ina
Na wewe hauruhusi kuwa chawa.
yeah.
Hiyo ni government property.
Ni mali ya serikali. Nasikia ati tu prison officers natembeaga umeua afisa. Ati kachaka kama tika nenje blood, mimi ni afisa. You found me here, dude. You found me here, dude. So iko nafanya nafikiria time kama hii kama inmates, si hata homophobia inabidi muitirushe nje.
Yeah.
But two inmates just cuddling. Just like sisi hata kama niko diaga iko na sisi si masoga lakini tupatiane tu joto. Alafu iko bwana nani, make sure tu kitu yako ijaamka, ikiamka ni mangumu. Ikiamka tunaanza kupigana hapa bwana. I know I'm sexy but not for you. Watu wanaletana juu.
Ile njeve wewe ndio uone tuna do show na hoodies because kuna lights zinatuchapa yani, lakini bado uko like ah, zi hii bila hii hoodie itakuwa ngumu jo.
Na kuna lights ziko hapa, ziko zina joto. But yeah.
So wacha tukuwakumbushe jo, hoodies za Iko Nini ziko available, si ndio?
Mm. Mm.
Na vile tulisema jo, nunua hoodies za Iko Nini jo, sehemu nyeti ukitegemea baridi itakulemea jo. So tukiendelea still na hii story ya politics, wacha sasa tukamtumsa anaitwa Sakaja.
Mm. Mm.
So Sakaja alifanyaga interview fulani in the year 2021, alifanya na Nyashinski, unajua.
Mm. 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 Yeah.
So kwa hii interview apparently Sakaja alisema he's never left the country. He's never left the country for education.
Mm.
He's never pursued education outside Kenya.
Mm. Mm.
No, not that hajai kutoka Kenya.
Mm.
I've never pursued education outside Kenya.
Mm.
So ile inaleta hii debate ya the Ugandan University, which anasema alipursue online.
Mm. Mm. Mm.
But sasa shida ni Uganda online education ilikuwa legalized in 2020.
Mm. Mm.
Sijua Museveni lazima kwe aende kwa choo akikojoa kumbe kuna kitu inaitwa online education, acha nita legalize kesho.
Mm.
Akasahau, akakuja kuremember 2020. So that's when ilikuwa legalized.
Yeah.
So the question is, when did
Did he graduate?
it gets trickier.
Mm. Mm.
I don't know how true this is, but apparently after aseme he's running for governor, which I'm thinking it's last year, alisema I'm 33 years old, I'm running for governor, and I'm the youngest governor ever.
Mm. Mm. Mm.
I'll be the youngest governor ever, not just in Kenya or Africa, but the world.
Mm. Mm. Mm.
So apparently he said that.
Okay.
So wase wakaamua kufanya calculations.
Mm.
So kama alikuwa 33 in 2021, that means he's 34 right now.
Mm. Mm.
According to UON, alijoin 2003.
Mm.
That was 19 years ago.
Mm.
That means alijoin uni akiwa 14 years old.
Mm.
Alifanya KCSE akiwa 12.
Mm.
Alifanya KCPE akiwa 8 na aliingia class 1 akiwa spam.
Mm.
Ninja zinaongea mbaya. Ninja zinaongea mbaya hivyo jo. So jo, so kuna hiyo story yake.
Ah, shit.
Alafu pia anasema ati hii university ya Uganda imeanza kufeel the heat.
Mm. Mm.
So kuna vile anatry kumdeny.
Mm.
Sasa ati vile imemdeny ati ana claim alienda kwa university kwa Ukraine. Ati papers zingekuwa sent ni vile kuna war Ukraine jo.
Yeah, hiyo university imekuwa bombed na Russia.
Yeah. Yeah, inakuwa saizi only. So history yake unaichuaje? Because I know we talked about it before, but what is it necessary?
Mm.
Hii degree, is it? What views zako the whole bullshit?
Like I said, if voters need to qualify to vote, the people they are voting for must definitely be able to tell us.
Yeah. Yeah. Yes.
So if you're already feeding us with all these lies now, why should we, like, integrity yako iko wapi?
Yeah.
So I'm sorry, just take a back seat, man.
Alafu kuna Yeah, kuna that famous quote that tell the truth so you don't have to remember.
Mm.
Because shida ya lie ni you can't keep up.
You'll have to, you can't keep up.
Because
Ukumbuke kitu ulitumia a couple of days ago as a lie.
Alafu nasikiaga tu msanii alianzishaga Jubilee Party as a party.
Ooh, Sakaja.
Sakaja. Yeah.
Really?
So apparently that's the story. I think ni udem anaitwa Wandia Njoya alikuwa ameandika hivyo.
Mm. Mm.
Alikuwa amesema huyu msanii alianzishaga Jubilee, but somehow that name or something ikajazz Uhuru na Ruto.
Mm. Mm. Mm.
So they went to him, he didn't go to them.
Mm.
They literally headhunted him.
Mm.
That's why at first alikuwa like a nominated MP or something.
Mm.
Nakumbuka?
Yeah.
Because alipatiwa hiyo juu aliwapatia party.
Mm.
Then right now of course akachagua side ya UDA.
Mm.
Alafu sasa kuna sana wanasema this is Uhuru punishing him. Najua, yani Uhuru ndiye ameamua kumpeleka kumpatia viboko kadhaa.
Mm. Oh, enyewe.
So kuna hiyo
Damn, that's heavy.
So tukiendelea na hii segment ya Alex Red, still tukistick na politics, ni story na Ruto.
Mm. Mm.
Ruto alikuwa anasema ati nini vile ali meet na Mudavadi na Wetangula, walikuwa na promise 95% of Western Kenya vote.
Mm.
Ati yeye mwenyewe ndiye alisema z staki 95%, I only need 70%.
Mm. Mm.
And this is what makes me think, kwani Mudavadi na Wetangula wamekuwa wakivuta hii weed ya Wajackoyah ama?
Because how can you promise 95% ya any, hata any saizi I think 95%, the only thing 95% was a promise maybe ya Wajaka na Wakale. These other tribes you can't promise shit.
Yeah.
You can't promise shit. Hawezi promise that yo 95%. Because utashangaa. So us wawili, why did they do that? Because hata wakuwa wajinga, they know this is unachievable.
Yeah, so I think ni ile, you see, when you get into a relationship, one, it's two people. One is a 10, one is a 6. So yule 10 hahitaji kuprove anything.
Yeah.
Ile kitu amesema ndio inago. The 6 has to overdo, overcompensate. Na ana try kuconvince wewe uko 6. So the only thing unaweza fanya ni kutry kuconvince huyu dem enyewe, wacha nikupeleke out.
Lakini
Sina do, unaenda kuborrow ndio upeleke huyu dem akakule sushi.
But hiyo analogy yako na Ruto hizi mapigana. So Ruto ni dem in this. Alafu anakatiwa na dudes with dusty shoes. Utakasirisha nani? Because hizi wamsee mimi nashindwa nao. Like are you retarded?
Yeah, so yeah.
Like
In every relationship there is the guy who is chasing and then there is the one who is being chased.
Yeah.
So kwenye breakup inakuwaga, for one it's a very easy, I can walk away.
Yes.
For the other, you have to keep begging, you have to overpromise, you have to do things, you have to wash dishes, you have to be the guy doing all the shit.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hao sasa ni akina
Because kitu funny ni these dudes, nini, still tukistick na politics, majuzi kulikuwa na rally. Because unajua kile watu wana judge hii politics ya Kenya through rallies. So unapata wasee wa Azimio watashare photo zao, cheki vile kumejaa, wasee wa UDA, cheki vile tumejaa, Kenya has decided this is the next blah blah blah. So kuna, unajua kuna wasee mobilize hizi crowds na wasee ni wadosi jo. Kuna hii story ime happen Northeastern, like the last place una expect watu wachezwe, Northeastern.
Yeah.
So UDA walikuwa na rally, I think it's Mandera. Alafu pesa iliwekwa kuorganize hiyo rally ilikuwa 2.5 M. Unajua pesa ilitumika kwa ground?
50.
Z 700K. Hii 1.8 imego missing. Alafu vile ili happen, wasee wa boda wote waliamua leo hata msinid kazi leo. Leo ni kila mtu adunge UDA, tupake hii city yote ikuwe yellow na to ride. Mnatengeneza do ngapi per day? Ya hiyo tunawapatia. Hiyo peke yake. Ah. Raya zimeenda kwa police station jo man. Ziko like hatujalipwa. Alafu kija mna makara wa Kenya ni wajinga.
Yeah.
Na wako like, oh sasa hiyo ni hatia kubwa sana. Sasa si tupatie ile agreement mlikuwa mmeandika ndio sasa tufuatilie tupeleke watu kotini. Sikia hiyo eh. Ile mnaambiwa tu kajitombe lakini waambie live.
Wow, I mean like, oh shit.
So hiyo ndio kitu ina happen sasa.
Na hiyo ni kitu mi like si kwa ubaya, but hawa si wa boda na mimi hatu mix.
Yeah.
So whatever happens to you, you had it coming. Because hii time ya election unafaa kujua utatumiwa. So it's up to you to think.
Yeah.
Usiache biashara yako eti uende ukapige horn kwa nini kwa barabara ukipigia watu kelele juu unafikiri utalipwa. Utaenda hapo unaenda polisi kwenda kuripoti kesi za kijingajinga.
Yeah.
Yeah. Just do your business how you're supposed to do. In fact, siku kuna rally hivyo ndio siku kuna biashara.
Ndio. Si ndio?
Watu wanakam kwa rally wanahitaji kutransport you from one end to another.
Yeah.
Acha kupigia watu kelele huko.
Alafu ama falangine wote wakishaishia, wewe ukibaki huku unaweza hike prices, unaweza have like, unajua like that can be like one of your best business days.
Yeah. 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 Si eti mnamobiliziwa mvae manguo hapo mwanze kupigia watu kelele hapo for no reason.
Lakini yeah, because nini yako ni kwa wasi, lakini kuna wase waga wanachanuka sana. Alafu I think to remind ile story nani alitupatiaga ile story, nakumbuka DNA akitupatia story fulani, I think waga campaign season ile alikuwa anasema ati aliishia na msee fulani alafu boot ikafunguliwa. Yeye alikuwa ameteta vile hajalipwa, alafu boot ikafunguliwa kuona 50M kwa boot.
Oh, ikafunguliwa. Eh.
Ilikuwa time ya campaign. Kuna wase wanatengeneza do saa hizi na hawarani.
Wacha nikuchekeshe sasa.
Eh.
Jana nilikuwa naishia place fulani. Shatoka hapa hivi na Bolt. Tunaishia hivyo, nikamwambia huyo msee hiyo njia atumie ndio at least nifike mapema. Sasa ile kumuuliza tu, job inaendaje? Akaniambia, job iko tu sawa.
Lakini mi naona hii tayari ni election period, zile pesa za magunia ndio sioni. Zile pesa za magunia ndio bado sijaona. Ati hii time siku za election kuna kuwaga na pesa zinakuja na magunia. Sasa ni pesa mingi, sema kuna zile pesa zinakuja na magunia hizo eti raundi hazionekani.
Kwa Kenya jo. Kuna wasoko ni wadosi tu jo hizo do. Hizo do tu za kuorganize rallies nini. Wewe unafikiria ati fala ati ni Azimio damu ama sijui wale.
Ai, he has no loyalty.
Z ni do.
Loyalty ni green.
Ni do jo. Alafu talking about loyalty and talking about ni umecheki story ina happen Migori. Wife wa Obado ana run I think for women rep ama MCA, one of those things. Alafu originally unajua bado alikosana na Raila. So vile alikosana yeye akajoin UDA. Was like fuck this dude, mimi nimejoin UDA. Sasa wife najua ana campaign na jina Obado. Alafu unajua kule ni Ujagana. So iko like Obado ushaenda na Ruto unatoka hata ujinga wako hapa wewe. Toa ujinga hapa. Unasikia tena kama kameri posta zote na kakadropia jina Obado.
Eh.
Sasa natumia jina budake. Lakini unexpected watu ni wajinga aje huyu ni bibi ya Obado bwana, toa hii ujinga. Na cheki kuna zile vitu hawezi do.
Eh.
Ni kama ile time tulibongaga juu ya Keter. Na vile alikuwa ni Charles Keter ama nani? One of these Keters, Alfred Keter. Ule alikuwa anabonga mbaya juu ya Ruto, alafu anataka run na UDA. Yaani tukue serious. These people are human. At the end of the day, Ruto ni human, Raila ni human. You piss them off, they're not giving you an easy meal ticket.
Yeah.
Huyu msali ambajo kajitombe, enda hii, enda hivi hivi ngoja. Alafu yuko like this is that. Unajua wewe uteta, unashindwa wewe unateta nini? Hii ni party ya use. Unajua kwa zile party za Kenya somehow zinakuwaga like personality driven.
Yeah.
Unajua? So kuna a certain power that a Ruto has, a Raila has, that unajua like you have to, lazima utoe the line. Hata kama hutaki, ma supporters wake ndio watafanya, watakwambia wewe acha ujinga.
Yeah.
So kuna hiyo nini? Wewe wife, wewe unaonaje conversation kwa bed, kwa bedroom?
Hiyo sasa ni hiyo itakuwa ngumu. Yeah, kwa sababu it's like I think it's a mutual understanding hapo ya
Yeah. The bigger picture.
unakumbukaga ile si tunakumbuka mi kuna time nilikuwaga na bet ball.
Yeah.
So whenever Arsenal is playing, I'm a Arsenal fan, but I will always get bet against them so that wakilose
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, so that you get paid for the pain. Yeah.
nime get do, wakiwin na enjoy.
Yeah. Una enjoy. Yeah, yeah.
Sasa wase wako kwa the two different parties, one of them is going to be happy, so the family will be happier, but wakienda kwa side moja wote wa lose.
Yeah. Yes, yes. But Because I don't think they stand a chance. Hapo na nafikiria kuna ile level ya kuna watu fai kucross ka uko Rift Valley, naona campaign place strictly ya Wakale ama Wakale ndio majority, don't cross Ruto. Huko Ujakani strictly Wajaka, don't cross Raila. As in, it just makes sense. Just simple mathematics.
Yeah.
You can try and complicate it in your head, sijui what, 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 sijui, oh, the Kenyans will see beyond what and what.
Yeah.
Itakuwa ngumu sana. Alafu still, so hii segment ilikuwa sponsored na Alex Red, Red for Bayern, not Manchester. Hii second half ya hii show haiko sponsored, si ndio? So lakini wacha tubonge juu ya story kadhaa zile zime happen. So kuna Zari, Zari the Boss Lady alikuwa ametokea hivi. Kwa sasa nikumbuke ile series walikuwa wamejazikana Zari ama walikuwa wamekatika naye?
Kiasi ndo amekatika naye.
Hey, reason ni kwa gani? Tunabonga juu ya series inaitwa Young Famous and African.
Young, Famous and African, she came across as just being alikuwa anataka saa zote attention iko kwake. So even when something doesn't involve her, somehow she would put herself in there. And I invite wase for lunch only to go hammer the other chick for what she did for, you get like haikuwa, and all the time ilikuwa tu ni yeye anataka aonekane. Kulikuwa kuna hiyo competition kati yake na kadem fulani
Nakumbuka ule dem wa South Africa.
ya South Africa, kulikuwa kuna hiyo, so exactly.
Like who's the alpha female?
Na huyo mwingine, as much as when the show started I thought she was going to be the annoying one, kuja Pata Zari ndo anakuwa even more annoying kumliko yeah.
Yeah. Yeah. So kama hujawatch Young Famous and Africa, nenda uitafute.
Mm. Iko na
Hiyo kitu nafikiria itakuwa renewed season 2 according to her.
I think so.
Si ndio?
Yeah, it looked at the ending showed me that there's potential for a season two.
Yeah. Yeah. Alafu the fact that Africans actually enjoyed it, and I think the target was Africans.
I enjoyed it. Yeah.
So I think hiyo itakuwa renewed. Na reason nafanya tunabonga juu ya Zari ni Zari alikuwa hapa Kenya last week, eh?
Mm. Mm.
Alafu inasemekana she made around 2.5 million shillings when she was around.
Mm.
One of the things is alienda up akiwa like brand ambassador wa watu wanajiita Fine Interiors, Fine Urban Interiors, some like architectural interior design company hapa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
But that one I understood. Maybe she can sell houses. I don't know. I don't think so, but what do I know?
Mm. Mm.
Ile kitu nilifind ikiwa interesting ni kuna hii club, niko sure Zaka shaendaga huko, mimi sijaishia.
Mm.
Inaitwa Excess Millionaires.
Mm. Strip club.
Yeah. So Excess Millionaires, because now I assume that's how it's read.
Mm.
Excess.
Yeah, Access Millionaires, yeah.
Yeah.
Na iko tu hapo karibu na sisi, yeah.
So yeah.
But usitaje place tunaishi sahii, tutachomea watu wengi sana, will be very
Oh. Yeah. So watu jua place tuko. Ukitusikizaga najuaga tu sisema.
yeah.
So lakini so she was paid, unajua pesa alilipwa appearance fee 800,000 shillings.
Mm. Mm. Excess. Unless things have changed from the last time I went there, that's a bit much.
Yeah. Yeah.
They won't make their money back.
So skiza sasa.
Mm. Mm. Mm.
Tables zilikuwa zina go for how much?
Mm.
So kulikuwa na VVVIP, triple VIP.
IP. Mm.
Table moja iko na go for 200K.
Mm.
Kuna VVIP, V mbili, 100K.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Then kuna raya za VIP 50K.
Mm. Sisi. Mm. Then kuna really?
Zote zilikuwa sold out. Yeah.
Yeah.
Mpaka it makes me think like, kwani mimi nilikosea Yesu nini je? Because hii do mimi sijaipatiwa.
Mm.
Mimi tu yani nitoe pesa yangu naenda kukaa karibu na Zari. Kwani ana nini?
Mm.
Sitaki kwa waru moja na yeye, sitaki hata kumuona, sina shughuli. Yaani tuache ujinga.
Yeah, she's not the one.
I don't know. And it's not even about her. Mi hata uniambie VVVIP ati Jay-Z iko hapo. I don't want to sit. Fuck you. Who are you? As in you breathe the same air as me. There has to be something I'm gaining apart from being in your presence.
Mm.
Because unajua literally club appearance is being in her presence.
Yeah. Mm.
Ukwe pale like nilinusa perfume ya Zari.
Zari, the boss lady.
Anatumia perfume gani? Perfume zapata online for less than 200K.
Mm. Mm.
Like, what the fuck is happening? Like watu
Yeah, and we're learning from the best, I guess. Unajua hii ni ile inaitwa American culture where you sell nothing.
Yeah. Yeah. Yes.
You just sell nothing.
Zero talent, zero.
Yeah. Mm.
Alafu ule dem ukimwona vile ni mdosi for UG, naweza taka kujua familia yake inafanya gani.
Mm. Wapi UG?
Yeah, huko UG.
Kuna picha fulani nilikuwa nimeona amevisit familia yake UG. Kani mdosi hivyo na hivyo ndio walikuwa wanaishi. Mm.
Cause mimi simu familia yake ni wadosi. Sio wadosi. Yeye tu ni mdosi. Ule.
Unless hiyo kitu alikuwa amepost ilikuwa ni ya ile kuchocha watu.
Ije ina madharau hizi.
Zii, mwafu, kuna picha alikuwa amepost.
Sasa, waje sasa niko interested kuona hiyo picha.
Okay, I swear nitaitafuta hiyo tutai.
Itafute because I'm interested nini unless hiyo ni yaani madharau ingine je. Fanya Zari ya nini? Zari ya jama angushe wivi yake na wivi utasikia this is $1,000. Ah, yeye mloji chochaga na hizo.
Yeah, jichocha arushe kitu kwa hii show.
Yeah, sponsor Holia.
Yeah, sponsor for inaweza kuwa poa.
I can pay for them like yeah, yes. Yeah, tunaweza kuwa hapa.
Tunaweza come excess kunusa wivi.
Eh, so watu walikuwa lakini I understand one thing, and this might sound misogynistic, I'm sorry, but I understand girls paying for a table to go and see Zari.
Eh. Mm. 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 Mm.
Nacheki. Lakini dudes, because I'm sure it's dudes who paid for this.
Yeah. Yeah.
Yeah, mostly.
Almost, yeah. Although pia it could be the other way because the last time I've only gone there like once. Na nilipelekwa na dem.
Yeah.
Tukakaa kwa place saa ya raia za kawaida because even at that time there were those VIP sections or whatever.
Yeah.
But si tulikuwa tunakaa mbele mahali hao mastrippers wako.
Oh, kuna strippers, huh?
Yeah, it's a strip club.
Yeah, oh, okay.
Yeah. I only saw one nice bitch.
Yeah.
The rest, eh.
Yeah.
But the nice one was, you know?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
But sasa hiyo place haikuwa inanikalia design Inaweza kuwa na table ya hizo. Okay, maybe nitakuwa nawachomea bwana. Yeah.
Oh.
Alafu rules ni mob, sijui simu, huwezi piga picha. Ndio maana hujawahi onaga ya huko ndani.
Oh, lakini yeah, picha huko ndani. Lakini unajua huwezi blame ukipiga saa tandika picha ya rasa ya mtu alafu ibaki ime spread, alafu tu buda tunaenda hapo most probably tuko married. But imenikumbusha vile umecriticize hiyo kitu. Imenikumbusha unaona Chillers ilikuwaga na strip club.
Yeah. Okay. Yeah.
Vile mademu alikuwa viatu.
Yeah. Okay. Not on that level. Hii ilikuwa poa.
Vile mimi nakumbuka vile Rapture kiliwachomea. Ati nini? Ati mademu kwa hizo strip clubs dingy. Ati wao uvua ngoza nikawa naangusha towel akienda kuoga. Unajua ile like very unsexy. Unajua vile mtu utaoga towel na hii there is nothing special about it. Sasa ati ngoza inatolewa hapo nikaa ni towel. Nije ni disrespect hao ma strippers yani. Yeah.
Yeah.
'Cause US just stripping is a whole
It's a whole different ball game.
yeah.
Yeah, pale hivyo mazee, hey, hao mademo wa struggle. Huyo dem nilienda na yeye, yeye ndo alikuwa naona akiweka weka do. Na alikuwa like on specific girls.
Yeah.
So nilikuwa nashinda hao wengine, how do they survive?
So kuna nafaa kuweka si Bob lakini.
Huh? Zi.
Yeah, siko. Once you're tingling.
Aka kadem kalipatia hapo almost 2K nikiona angalia hivi nikikunywa soda yangu hapo nilikuwa nasikia.
Yeah. Karibu ambia I'm ready to strip for you back home. Give me that shit.
Yeah, and then it was on like specific girls and some, cause so wanakuja in turns.
Oh. Yeah.
So mmoja atakuja adance hapo apewe do yake aende afike huko ndani maybe a change akam na different outfit.
Oh.
So cause hawakuwa wengi vile, hawakuwangi wengi vile.
Oh. Yeah.
Si ka state of unaweza pata.
'Cause mi nafikiriaga hii kitu ni simple sana. Like club kaa hiyo, just import. Get them from other countries. 'Cause utapata kuna wadem supu ulianza taka kudu kitu kaa hiyo. 'Cause the same way kuna tukuro tusupu tunakuwaga tu rare lakini tuko. So now get them from their countries walete hapa and then they can do some real for pia place ka excess millionaires, these are people who have money. Unaweza get to some ex Americans.
The one thing I can give props to, like all the girls that were there walikuwa like super professional.
'Cause hao Okay.
As in those ones were like, unaona si kuro. Ni dem anajiheshimu.
Yeah. Na wanajua.
Hata ukifanya kitu ya kijinga anaweza kukucheck. Unajua kuro anaweza ona sitaki ku Yeah, kuna huyo mmoja kwanza huyo alikuwa na skills kuna juu ya pole na kurudi.
Oh. Na nini? Wanajua kufanya hiyo kazi 'cause
Alikuwa anafanya tricks za ajabu.
Yeah.
Yeah.
'Cause ushaanza kuwatch season 2 ya P Valley.
The
Damn. Mtajai watch P Valley, kuna show inaitwa P Valley.
real branding.
Yeah. So P Valley, the full name ya P ni Pussy Valley. But kisa the place is called P Valley. So it's about a strip club. Kitu hao mademu fanya.
Kwanza huyo Ebony huyo.
Wow. Yeah, ufanyaga vitu zingine za ajabu. We, kuna like saa kwa season 2 kuna time mademu ana outshine Mercedes. Unakumbuka vile dem like she's on some other level.
Yeah.
Kuna mademu wamekaa hapo tu. Ama sasa American Mercedes.
Yeah.
Kuna mademu wana outshine like how the fuck.
Yeah.
Yeah, so lakini lile wanaonyesha sijui shoulder yake ina shida, so kuna vitu mademu wanachapa tricks zingine mpaka unashindwa jua kunaendaje.
Oh, okay.
So kuna hiyo story ya vile watu walienda hiyo excess million. Mimi sikuwa najua hata ni juu ya nini, ni juu ya
Yeah, it's a strip club.
it's a strip club. 'Cause mi kitu moja funny na mimi ni like I guess ndio hii ndio imenikataa hivi. Mi kuna vitu siwezi spend on. VVIP kwenda huko. I'm cheap yani. Mi ni cheap tu kabisa. Alafu still kuna story gani hapa? Kuna hii story pia still, tukibonga juu ya crime. Kuna majuzi ilikuwa Madaraka Day. So Madaraka Day kama kawaida Uhuru waga lazima afree watu. So kuna kipeti offender kilikuwa freed, alafu kikaenda home kwa na dispute ya land kikadedisha madhake.
Nimecheck story kaa hiyo leo.
Alafu gazeti vile imeandika ni Kirinyaga ex-convict released by Uhuru hacks mother to death. Do you think that's fair on Uhuru?
No.
Si ndio?
I don't, yeah.
Like
Should just leave his name out of it. I think this is, yeah.
it's a petty offender. Like ukimrelease, you are releasing him because yeah, ingekuwa like a murderer, murders again.
Petty offender.
Makes sense. Like a petty offender murders, hiyo ni nini. So I feel kama hiyo ilikuwa like So unfair kwake.
Unfair.
Alafu still tukistick na crime ni nini? First of all, congratulations kwa boy wetu, anaitwa nani? Jemo.
Jemo.
Jemo ule msee alikuwa unveiled as the official spokesman of the Roots Party. Na amenibamba sana because yeye ameingia, hacheki, umecheki hiyo statement amerelease? Ila kibonga juu ya corruption. Amechukua tu from the book of Wajackoyah. Like Israel zinafaa kunyongwa.
Yeah.
Na views zako unakuwa gani corruption? Like, do you think that would end corruption in Kenya?
I think it would.
Yeah.
Yeah.
Because
My only fear ni like with every like severe punishment of any type,
yeah,
it has to be proven beyond reasonable doubt.
reasonable doubt. Yes.
Si ile tu uko na vendetta na msee fulani unamuita mwizi alafu kitu inamwapenia na kumbe hakuwa mwizi.
Yeah.
So it has to be proven beyond reasonable doubt.
Yeah.
Once it's proven na waonyeshe zile damage umefanya, the crime should fit
The bill.
the bill, yeah.
Yeah.
Juu kama umeharibu life za watu juu ya pesa umeiba, haufai kuwa kwa hii dunia.
Because Yeah, 'cause nilifurahi vile Jemo aliarticulate, because alikuwa na articulate from your perspective ya like tunafaa kutengeneza barabara na 1 billion, tunaitengeneza na 100 million, inaenda up ikicause accidents, watu wanakuwa killed and maimed, you should get hanged for that.
Why are you here? Yeah.
Ati anasema sana faa kuhangiwa mpaka ifike level msana apatiwa contract like zizi nakuanga na ile hisia za kuiba vitu, so naona hii kazi nikichukua naweza iba alafu ni nyongo, na inafaa kufika hiyo level, yeah, cause damage corruption imefanya hii country ni too much.
Yeah. Ni, yeah.
Yani wase wanafaa kujua like the only reason wase wako majuu. Nakumbuka hata tukifanya ile live yetu, ule msee anaitwa Obi alisema like a lot of people wako majuu juu wanataka wako huko juu, there was nothing for them here, so they ended up leaving their homes and going to foreign countries, and this is mostly because of corruption.
Yeah.
So yes, the punishment for corruption, and corruption Kenya inafaa kutreatiwa ka treason, because like what you're doing, and that's one of the reasons China, vile China inakuwaga simple, you are corrupt, unanyongwa, hakuna ati yes, hakuna whatever whatever.
Yeah. Yeah. Si nilikwambia ile kitu nilikuwa na mabro walikuwa wananiambia TZ, although mpaka saa hii sijawahi kujua kama ni ya ukweli, but Chinese alijenga hiyo stadium ya Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Ati hakuijenga up to the standards of what the Chinese government wanted.
Oh,
Anasema, oh, jamaa alienda akanyongwa. So I was about to say, alinyongwa huyo. Sasa sijui kama hiyo story ni ukweli.
Zile alishia tu akanini.
Alishia tu yani, because according to vile government officials walikam kuinspect, walipata haikuwa up to the standards.
Jinping. Yeah.
So msee akakuwa arrested in TZ.
Oh.
So I don't know how true that story is, but that's what happens in China.
But you look at how China, vile China imedevelop.
You're corrupt, yeah.
Because ushaikaga chini ukafikiria juu hii country. Like look at Kenya and ask yourself, what do we produce? How many electronics do we produce that have made in Kenya?
Yeah.
Basically zero. Shoes tumeanza, but how many shoes? Basically zero.
Yeah. Pasi peke yake, kitu ya kuchoma nguo.
Think about then unafikiria juu ya China and amafala. Swali ni what don't they produce? Unajua ndio swali? What don't they produce? Because hizi lights tunatumia kwa studio, I guess hata zimetoka China if I'm not wrong. Because the fact that they are affordable.
Hizi zimetoka China. Na sasa hizi ni ile China ya River Road.
Si ndio?
Hiyo ni River Road ya.
Yes, si nakwambia?
Boss, juzi niko na show fulani, kuna kamse fulani hufanya review za DJ equipment.
Yeah. Yeah.
Alikuwa na review stage lights wireless.
Yeah. Za China.
Alikuwa anapatia na alternative ya like instead of buying the expensive shit you buy from Amazon, this is what you can get from Alibaba.
Yeah.
Aliziweka hivi. Niko sure hata zile expe hazina hizo functionality za hizi vitu za China.
Yeah, yeah.
Wa lights ni kwanza ni wireless, ziko na app, unaweza it was different.
Because nishachekigi asi hata kuna light at 100,000 lumens.
It's different.
Kayo unajua ni how good that iko nayo ocha. Kuzote vile kuna kuwaga dark, unafanya tu ui, alafu unamulika raia hivi. Inachapwa ni raia jiona stima life yake yote, anakuwa blinded. So hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Hata nikisema hizi lights, nilikuwa nataka kusema ile design ya hasi everything, lights yao, cameras ni yao,
Yeah. Cameras ni zao.
Simu.
Internet, wase wengi wale wanatuwatch huko na Safaricom internet, si ni Huawei? Huawei ni nani?
Chinese.
Hii 5G ya Kenya backbone ni Chinese. Huko kwa tayari wako 6G, unajua washaanza kuexperiment na 6G. Yaani nakuonyesha, alafu viatu wanavaa ni zao, nguo wanavaa ni zao, nini nini ni zao, zao, zao. Such a country, na sisi ni import, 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 import. Hatuwezi compete.
So what are you, yeah, hatuwezi compete because what are you selling out there?
Yeah. It can't just be about coffee and sugar, yani coffee and tea.
Yeah. Na NT. Na siku hizi hata nafikiri hizo watu wengi wame get out of it because of the bureaucracy and how like selling their products imekuwa ngumu to the extent wase wameachana na kaa TZ shamba ya Grand Mbuyu ya kahawa saa hizi ukienda huko hivyo nitakuwa surprised sana nikipata kuna miti kaa tano za kahawa.
You have to do more than that. Yeah. Yeah.
Everyone gave up.
So, yes, unacheki. And hizi vitu ona at the end of the day ni juu ya corruption.
People gave up. Yeah.
Unacheki. So it comes back to hiyo kitu Wajackoyah anasema. Yeah, watu wa corruption hapo wanafaa kunyongwa. Huyu ni buda tunatry kumget kwa podcast. Tukimpata of course tutabaki tumebambika. Tunaweza taka kusikia kia tukileta. Kuna zile vitu tunamsupport kama hiyo kunyonga corruption. Kuna zile vitu tuna disagree kama snake farming. Unajua ile like we are going to pay China na hizi snakes, as in, nah, I don't think Chinese wanataka kukula hizo snakes that much.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utapata pia wakikula snakes, unajua pia wanaendelea kuwa mababi wa Chinese. Like saizi some of the richest people in the world ni Chinese. So unapata hata hizo snakes wanaanza kusema like sasa ile kuanza kuwa bougie.
Yeah.
So snakes zinakuwa ni chakula za watu wame whatever. Kama ushasikia juu hii kahawa sijui ya country gani ilitengenezwa na shoulder ya two animals fulani.
Yeah, so hizo although si ile exactly nilikuwa naisema, but kuna zingine same, probably same species, ni vile hii inanikalia kaa dogi kiasi.
Oh.
Hiyo kula hiyo kahawa inaenda inazishonde, wasa wanaenda kucollect hiyo kahawa waga expe.
Sinajua.
Hiyo ni grade one.
Cause mio kahawa usiniambie kule zimetoka. Kustaki kujua ni rasa ya nani, hiyo saa ni shida. Nikihava alafu niambie baadaye after 3 days, kuniambia the same day nitaanza kuumwa na tumbo. Sasa kutuka kuumwa na tumbo saa zingine wakati ni mental.
Ni mental, eh?
So sitaki kusikia story kaa hiyo like ai, lakini inakuonyesha vile hii world. Alafu kuna kuwaga na zile kuku, eti za kuku sijui za Peru, za Peru.
Za black. Zile za black. Pia mi siwezi kula. Nasikia hizo waga the most delicious. I don't think I ever.
Hazi hizo mimi naweza zikula juu ni kuku. The only thing ile mshi, lakini sasa kwa like you eating us, we are niggas like you. 'Cause kuna melanin yani. Lakini ushasikia kati zinakuwa so protected that huwezi toka nazo hiyo country.
Eh, hizo. Yeah.
Hata huwezi toka na mayai, hata zingekuwa everywhere.
Yeah. Oh.
Vile walami hupendaga kunini? Zinakuwa that protected. Like of course niko sure kuna watu wameweza kuzi whatever, but zinakuwa like that. Hiyo country inajuaga they are only here.
Oh.
Hata kutoka na mayai huko, unless uende na ki private jet ama whatever, itakuwa ngumu sana.
Yeah. Mm. Mm. Iko protected, eh? Si kaa ile nini nilikuwa nakwambia, nafikiri wewe mpaka leo haujawahi kubelieve hiyo story ya Wagyu.
Yeah. Yeah.
Ile beef inatoka Japan inaitwa Wagyu.
Uliniambia jua beef ka hiyo.
Eh, waga probably the most expensive steak in the world.
What's ma inafanya gani?
Waga
Hata hizo ni gani?
vile imetengenezwa, vile hizo ng'ombe zimegroiwa. Cheki vile mtu huenda ukibuy nyama ya ng'ombe unaweza pata steak hiyo part ya red and then mafuta iko huku nje. Hiyo haikuangi hivyo. Hiyo kila kitu iko embedded ziko ndani.
Separate. Oh,
So ukikata hiyo steak hivi zimechanganyika na hiyo mafuta.
Oh, okay.
So inaitwa
Oh, wangi.
Takamori Wagyu or something like that.
Yeah. Oh, umekumbusha ile wajaka kwa sana wangi. Sasa rada wangi ni macho yako.
Yeah.
Hiyo kwamba macho yako fanya sana tandikana hoja. Nashinda sasa. Sasa tukana macho yako ati unaanza kuvurugana.
Unavurugana juu ama masikio.
Watu hushindwa like lakini mimi nikiuza ng'ombe kaa hiyo naweza toa za ovyo. Kwanza the fact suishi like in this patriarchy and this bullshit. There's other one like hii ng'ombe born from a virgin mother. Some bullshit, yeah. Ije ifurahia unajua hii nyama nakula, nyama kufanya ngono. Ilikuja tu. Hoja kuna vitu jaza se. Unashindwa nazo, unashindwa like why?
So I mean, I think kaa nilikataga.
Yeah.
Me the only thing nilikataa ni spending extra on that shit. Like, yeah, I don't believe in spending extra on anything.
Oh, yeah. Well, because it's super expensive.
Like if I had all the money in the world, hiyo chicken ya black, I'm not spending extra on it.
Mm.
Ai, hii ya white ni pesa ngapi? Ah, kienyeji yes. Unajua 'cause kienyeji is delicious nini nini.
Yeah.
'Cause hii ya grade waga flat hiyo shit jo.
Yeah, God, flat.
Wow. Inakuwa gani unaikula tu juu ya lazima uikule, lazima inakuwa ile for sustenance yani.
For sustenance.
Alafu tukimalizia show, wacha tukuremind vile tumesema next episode ni episode 100 na hatuna sponsors. So kuna msee mmoja shabit Eliakim aka Kosen.
Mm. Mm. Mm.
So akiwa masaiza wa Minneapolis, but still jo tunakuuliza out there jo.
Mm.
Changamka jo, si ndio?
Bid, bid, bid.
Bid, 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 bid. Na kama huwezi bid pia fanya tuka donation vile umesikia.
Mm.
Hii imekuwa ni birthday week, so birthday yangu ilikuwa siku ya recording which is Monday, watu wanaisha Wednesday.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu the next day Thursday ni birthday ya Zack, unacheki.
Mm.
So turushie ka kitu jo, tuambie pia happy birthday.
Mm.
Hatutakataa, tutajua, lakini the main thing ni hiyo episode 100.
Mm. 100, yeah.
The century, unajua tunataka ikuwe special.
Mm.
Alafu talking of special, umesikia ujinga ati Ukraine wame ask AU to condemn Russia.
Mm.
Alafu the spokesperson for the Ministry of Foreign Affairs wa Ukraine alikuwa anasema tusipo condemn Russia as Africans, kuna vitu zinaenda kuwa too expensive.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki vile so far mafuta imekuwa expensive.
Mm. Mm.
Sijui nini imekuwa. Alafu unaona hii ni matusi because like Ukraine zimetudharau aje mpaka zinaanza kutudictatea vitu za expensive. Inakuonyesha vile Africa si self sustaining.
Mm. Sustain, yeah.
Unajua cause hauwezi ambia China hivyo. China ajali, utakuwa like yeah, ndiye ni war. Niko sure China wana produce everything. Hata saizi vitu kama tea and coffee utaona tu zitaanza kutoka China.
Zitaanza kupotea, yeah, zitatoka huko hivyo.
Na if they start doing that shit, they'll do it even better than us, even with our conditions.
Na mtashanga. Yeah.
Because sisi Africans hatuko serious. Kuna like a certain level of nini.
Yeah.
Because me really feel like Ukraine is being disrespectful. Hiyo kuanza kutuambia prices za vitu zita shoot up tusipo condemn Russia. So hata sasa tukitu condemn Russia, how does that help? Oh, Russia, we condemn you.
Mm.
So they won't leave Ukraine because of niggas. Like they've not left because of white people.
Mm.
Now after being condemned by niggas, seeing as that watakuwa like, oh shit, we condemn black people, let's leave.
Mm.
They are not going to leave.
Mm.
So it's bullshit.
Mm.
So this was actually a statement hizi mafala zilitoa zikisema nini, to condemn nini. Nasikia upumbavu.
I have no.
Alafu pia story ingine ni Pope.
Mm.
Pope ni mgonjwa, so amecancel trip yake.
Mm.
Alikuwa anafaa kuishia countries kadhaa.
Mm.
Unajua countries alikuwa anakuja Afrika ni gani?
Mm.
Congo na South Sudan. Mpaka anaanza kushindwa hii homa ndio imefanyaga kataa kukuja ya hizo countries.
Ama ni hizo country. Yeah.
Kuzuri ni yule Pope vile aliingiaga alisema hataki ku move around na ile bulletproof car.
Mm.
Unajua sasa hizi itakuwa hard sana kusema like when you're going to Africa, bebeni hiyo bulletproof tuende nayo. Unajua? So ni kama ameanza kufeel, alafu unaweza try imagine the amount of disappointment ile wasee wanapitia Congo na nini na South Sudan.
Yeah.
Because you know Africans and religion.
Mm. Yeah.
Kwa sure kuna watu walikuwa tu like, hey, pale nataka tu Pope akikuja tu anitemee tu mate tu kwa shida zangu zote zimeisha. Unajua Africans tunakuwa wajinga.
Yeah.
Pope anakaa na kutemea mate, haja brush meno, amekuja unashinda je kunaendaje?
Yeah.
Ama kutemea mate, uenda hapo unaenda huko unanukia vizuri kwa priest wako, priest aanze kukuguzaguza.
Oh shit.
Like the Catholic Church is the last mate unahitaji jo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa imekuwa episode 99, si ndio?
99.
Anasema gani? Party like it's 1999.
1999. Ulifanya nini hiyo 1999 December 31st?
Funny enough nilingoja tu world iishe na haikuisha.
Mm.
So ngoja ile time ati sijui planes zita crash, sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna saa sita mob sana zilikuwa zinanipata kama nimelala. But hiyo saa sita nilikuwa awake.
Mm. Yeah.
That shit didn't make sense. Because the fact that ikiwa saa sita Kenya ni saa saba tayari Australia.
Yeah. Mm.
Unaona hiyo bullshit. Tu computer zita crash.
Eh, sijui ndege, Millennium Bug.
Ilikuwa inaitwa nini?
The Millennium Bug.
That shit nothing happened.
Walitushtua nayo mpaka tuliletewanga, nakumbuka tuliletewanga ka preacher fulani, kamse fulani kalikuwa famous hizo siku, I can't remember the name. Alikam grounds university.
Oh, nakumbuka kitu kaa hiyo.
Kuna mse alikam hivyo university grounds, so si after tulienda Kenyatta Market tukachoma nyama,
Kwani mlikuwa mna expectation?
Zi, hatukuwa tunajua kitu ita happen, but we were like, what the fuck, what do we do?
Kama mbaya mbaya. 'Cause ilikuwa like planes zita fall from the sky.
So si, yeah, vitu kaa hizo. So si tukaenda tukachoma nyama yetu Kenyatta Market. Jioni tukaishia hiyo service.
Yeah. Oh, mlikaombea world. So nyinyi ndio mlituokoa kumbe.
Azi, si tulienda mission zetu. Na the number of hey, ilikuwa noma.
Wale walikuwa hapo.
Yeah, ilikuwa noma.
Hiyo ilikuwa so party like it's 1999 jo.
1999.
Yeah. So vile tumesema tukimalizia episode 99 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.